Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA kwa kushirikiana na Umoja wa Ulaya EU imewasha kituo cha kupoza na kusambaza umeme cha Ifakara ambacho kimegharimu shilingi bilioni 25. Akiwasha kituo hicho ambacho kimelenga kuongeza uwekezaji na uanzishaji wa viwanda kwa upatikanaji wa umeme wa uhakika, mkuu wa wilaya ya Kilombero Mheshimiwa Dunstan Kyobya ameshauri kituo hicho kiitwe Samia Ifakara Substation.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ifakara, Ifakara, Ifakara. Leo tarehe 3 ya mwezi wa 12, tarehe 3 mwezi wa 12 ni siku ya furaha sana. Ni siku ya furaha kwa sababu ni siku ambayo tunatoa shukrani sana kwa Mwenyezi Mungu, lakini shukrani za kipekee kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha hili kwamba hatimaye Ifakara leo tumewasha. Tumeshuhudia sisi viongozi tulioko hapa tumekuja kushuhudia jinsi ambavyo kazi nzuri ya wataalamu kutoka REA wameifanya kushirikiana na wadau wa maendeleo kuhakikisha kwamba leo kituo chetu cha kupozea umeme au Ifakara substation kinawashwa. Kipekee kabisa tumpigie makofi na kumshangilia Mheshimiwa Rais. Niombe ikiwapendeza mamlaka husika, basi kituo hiki kiitwe Samia Ifakara Substation. Hapo vipi? Hapo vipi? Mama Samia oye! Samia Ifakara Sub Station. Jambo zuri. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, kwa sisi tunafarijika kuhakikisha kwamba leo hatimaye mradi wenye thamani ya bilioni 25 umeweza kutekelezwa, lakini inaonyesha jinsi ambavyo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ikishirikiana na wadau mambo yanawezekana. Tumeona wadau wetu European Union wameshirikiana na Mheshimiwa Rais, mambo yamefanyika. Tumeona kazi nzuri leo amefanya. Mimi na miezi 9 tu hapa, lakini kila siku nilikuwa napita hapa. Na nashukuru sana uongozi wa REA kwa usimamizi mzuri, wakandarasi, washauri, wataalamu wote kwa kazi kubwa. Sio tu kwa kuwasha kituo hiki. Nilikuwa napewa karatasi hapo kwamba mheshimiwa, sio tu kuwasha, baadhi ya vijiji ambavyo vimeendana na mradi huu vimefaidika na mradi huu: kijiji cha Chiwachiwa, kijiji cha Mpofu, kijiji cha Kalenga, kijiji cha Miomboni na Malumbo, Ijia, Isago, Ruvirikira, Msita, Rugara na Kanyenja. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo licha ya kwamba mradi huu umeweza kusababisha substation kujengwa, lakini pia umepitia na kufaidisha vijiji vingine. Na sisi tunasema asante sana Mheshimiwa Rais, asante sana Wizara ya Nishati chini ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Dr. Biteko. Lakini asante sana wataalamu wa REA kwa kusimamia mradi huu, na asante sana kwa viongozi wote wa wilaya ya Kilombero kwa kuhakikisha kwamba leo tunafaidika. Wilaya ya Kilombero makao yake makuu ni Ifakara. Ifakara ndo kitovu. Ifakara inaunganisha Mlimba, inaunganisha Malinyi, inaunganisha Ulanga. Kule Ulanga kuna madini, ni fursa za kutosha. Tunaamini kwa kituo hichi kuwepo, maana ni kwamba umeme kuna watu wa graphite wataenda kufanya kazi nzuri. Uwepo wa kituo hiki kwa kweli ni faraja kubwa, na ndio maana leo nikasema kwa kweli nafarijika. Fikisha salamu za kipekee kwa mkurugenzi mkuu, mwambie sisi Ifakara tunafarijika kwamba leo tumekuwa sehemu ya kushuhudia jambo hili mahususi, jambo la kipekee kwamba leo tunashuhudia kwamba katika mpango wa sasa wa serikali, sisi kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania Ifakara inaunganisha kwenye gridi ya taifa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tupige makofi kwa jambo zuri.
Umeme uliokuwa unakuja kipindi cha nyuma megawatt 6 mpaka 7 ni mdogo. Na hiyo maana yake ulikuwa unakwamisha shughuli za uwekezaji katika wilaya hii ya Ifakara. Kuna migodi midogo huku, lakini pia kuna viwanda vidogo vidogo vya kuprocess mipunga, wana grade michele, walikuwa wanashindwa kuwekeza kwa sababu umeme ni mdogo. Kwa hiyo tuliliona sisi hilo na tukaona kuna laini kubwa inapita hapa, lakini kwa haiwanufaishi wananchi wa hapa Ifakara. Kwa hiyo tukaona umuhimu wa kujenga kituo hiki cha kupoza umeme ili tuongeze nguvu umeme ambao unapatikana hapa, ili wawekezaji wale sasa waweze kuwekeza massively kwenye migodi midogo, viwanda vya kuprocess mchele ili kuweza kuongeza kipato cha mwananchi mmoja mmoja. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hilo ndio lengo la serikali. Tunaleta umeme kwa ajili ya maendeleo endelevu, lakini pia kwa shughuli za kujipatia kipato. Tunataka wananchi hapa wautumie umeme huu kujipatia kipato, sio tu kwa kuwashia taa.
Nawahamasisha kutumia fursa hii ya umeme mkubwa. Kama nilivyosema awali, sasa tusitumie umeme kwenye taa peke yake, Kama tulikuwa tunazalisha tofali kwa viwanda vya kugonga hivi, sasa hivi tunaweza tukazalisha tofali kwa mashine mpaka zile kubwa za tofali 10 mpaka tofali 6. Mashine sasa hivi tunalalamika kila siku, mvua mvua, mpunga ukauki hata wakati wa kuvuna. Tulete mashine za kukausha mpunga ambazo tumeanza kuziona. Mashine za kukoboa mpunga, kuchekecha, kuchambua. Tutumie fursa hii vizuri. Faida nyingine tuliokuwa nayo ni kwamba wenzetu Ulanga sasa hivi wanaweza kupata changamoto ya umeme ukazimwa kwao, sisi tukapata. Malinyi ukazimwa kwao, sisi tukapata. Mlimba ukazimwa kwao, sisi tukapata. Hasa tukipata changamoto ikazimwa kwetu, wao wakapata, tofauti na mitambo ile ya 90 90 na ngapi ambayo ilikuwa inapita, ukikatika umekatika kote. Ukipiga Mahenge umekatika, ukipiga Mlimba umekatika, Malinyi umekatika, kwa sababu waya zilizopita ni zile zile za nguzo za miti tofauti. Leo unaona vitu vikubwa vile vimeleta umeme kutoka Kidatu kuja hapa. Lazima ieleweke. Umetoka Kihansi kuja hapa. Kwa hiyo leo Ifakara na jimbo la Kilombero na umeme kutoka vyanzo hivi viwili. Wataalamu wetu wanaweza kuswitch, Kidatu kikiwa na changamoto tukatumia wa Kihansi. Naweza kuswitch tukatumia wa Kihansi, Kidatu kikiwa na changamoto. Ni jambo kubwa sana hili ambalo limetekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa bilioni ngapi? Bilioni 25. Na ngoma leo tumewasha.
Mradi huu ulikuwa na mafungu mawili. Fungu la kwanza ndio mradi huu wa substation au kituo cha kupoza umeme, na fungu la pili ilikuwa ni kupeleka kwenye maeneo 15, yani vijiji pamoja na vitongoji, kuwasambazia wateja umeme. Lile fungu la pili lilikamilika na likawa limefungwa, ikabaki substation hii ambayo ndiyo sasa tuko mwishoni. Mradi huu unajengwa kwa ufadhili wa European Union, yani Umoja wa Nchi za Ulaya, pamoja na serikali yetu ya Tanzania. Gharama ya mradi huu ni euro milioni 8.57. Hizo fedha ni ufadhili wa nchi za Ulaya au Umoja wa Ulaya pamoja na serikali yetu ya Tanzania. Hiki kituo kimekaa katikati ya vituo viwili vya uzalishaji umeme, kituo cha Kidatu na kituo cha Kihansi. Kwa hiyo tunaiona hii laini kubwa ambayo leo imezimwa rasmi kwa masaa 4 ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakamilisha taratibu za hapa, watu waweze kufanya kazi, kituo hiki kiweze kuunganishwa na kuwashwa rasmi. Leo hivi tunavyochukua ni kwamba wilaya hizo ambazo nimezitaja zinapata umeme kwenye laini ya msongo wa 33 kV kutoka Kidatu moja kwa moja. Na hapa ni pana umbali mrefu na uwezo wa hiyo laini kubeba umeme ni mdogo. Kwa sababu hiyo inasababisha umeme kukatika mara kwa mara kwenye wilaya hizi ambazo nimekutajia, Kilombero, Ulanga na Malinyi. Sasa kwa kuweka substation hii, maana yake ni kwamba hii ni MVA 20, ni kama megawatt 16. Kwa hiyo utaweka viwanda na umeme utakuwa ni wa uhakika kwa matumizi ya uzalishaji, kama ni kwenye viwanda, hata matumizi ya majumbani. Kwa hiyo tatizo katika umeme na swala la kutokuwa na uhakika kwamba pengine umeme unakuwa mdogo, unakuwa namna gani, hilo litakuwa limekwisha.
Leo tuko hapa Ifakara kushuhudia uwashaji wa kituo chetu hiki cha kupoza umeme kama ambavyo imeelezwa, ambapo ni ufadhili wa Umoja wa Ulaya pamoja na kushirikiana na serikali ya Tanzania. Sasa mtu anaweza kujiuliza kwa nini ni Ifakara? Ifakara kwa sababu ni eneo la kimkakati kwa Umoja wa Ulaya kwa miaka 5-6 iliyopita, kwa sababu tumekuwa tukisaidia ufadhili katika miradi mbalimbali ili kwenye maeneo ya Sagoti. Na miradi ambayo imeshafanyika sasa hivi, kuna mradi wa barabara Kidatu Ifakara ambao unaendelea sasa hivi, na mwingine ulikuwa ni huu wa kituo cha kupoza umeme. Na kwa sababu kama wote tunapojua kwamba wilaya tatu ambazo zitafaidika sana na kituo hiki, kwa maana kwamba Ulanga, Malinyi na Kilombero ni wilaya ambazo Zina rutuba nyingi na kuna shughuli nyingi sana za kiuchumi. Lakini kitu pekee ambacho kilikuwa kinazuia uwepo wa viwanda hasa vikubwa ilikuwa ni upatikanaji wa umeme wa uhakika. Kwa hiyo kituo hiki kinakuja kuleta mapinduzi hasa ya viwanda pamoja na kilimo, kwa sababu sasa wilaya hizi tatu zitakuwa na umeme wa uhakika ambao wananchi watafaidika kwa sababu ya kwanza kuunganishwa kaya, lakini pia viwanda vikubwa vitakuja kutokea. Umoja wa Ulaya kwenye mradi mzima umetoa bilioni 18, kuna bilioni 7 kutoka serikali ya Tanzania. Kwa jumla ni bilioni 25 ndio gharama halisi za mradi huu. Kwa hiyo tunashukuru Wizara ya Nishati ambayo imekuwa ikisimamia sekta kwa muda mrefu na tumekuwa tukifanya nao kazi bega kwa bega kuhakikisha kwamba mradi huu unafanikiwa. Lakini kipekee kabisa ni washukuru Wakala wa Nishati Vijijini, yani REA, kwa sababu wao ndo walikuwa watekelezaji wa shughuli za kila siku kuhakikisha kwamba mradi huu unafanikiwa. Na leo hii tunaona kwamba kinaunganishwa na hatimaye sasa kitakuja kuwa kinafanya kazi na wananchi wataanza sasa kufaidika kupata umeme wa uhakika na umeme ambao utawaletea mapinduzi ya kilimo, lakini pia na mapinduzi ya viwanda.
Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.